Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wangu, na leo tutapika jelebi, chakula kizuri sana na kitamu sana. Basi nitaweka sukari kikombe kimoja katika sufuria na nitaweka na maji nusu kikombe kama utakavyoona hapo mimi nafanya. Weka sukari kikombe kimoja, kikombe kimoja cha sukari, maji nusu kikombe. Halafu utaweka na rangi ya orange ya chakula, utaweka kidogo sana hapo kwenye rangi. Mimi nimeweka kidogo sana kama ulivyoona. Nitaweka na limau baada ya kuchemka, lakini karibu ya kuanza kushikana ndo utaweka limau kijiko kimoja au ndimu. Hizi jelebi bwana ni nzuri sana na ni tamu sana na zinapendeza hizi. Kwa wale wanaotumia kahawa basi ndio hivyo tena, na watoto wanazipenda sana. Basi hapo nitaweka unga wa ngano kikombe kimoja, nitaweka na baking powder, hiyo ni nusu kijiko utaweka, na utaweka na maziwa ya mtindi vijiko 2 kama unavyoona mimi hapo nafanya, na utaweka chumvi kidogo kwa sababu chakula chetu kitakuwa ni cha sukari, utaweka na chumvi kidogo. Halafu nimeweka na rangi ya orange kidogo tu hapo, na utachukua na maji nusu kikombe, utaanza kuchanganya unga wako kama hivi. Kumbuka kule ile sukari yetu inachemka, na ilipochemka nimeiacha ipoe, lakini wakati huo imeshikana kidogo, imekuwa nzito nzito. Na huku nimetengeneza huu unga kama unavyoona, unga wangu unatakiwa uwe kama hivyo, unga wa jelebi, yani usiwe nyururu sana na wala usiwe mzito sana. Lakini mimi leo nimetumia mfuko kupikia hizi jelebi, na unaweza ukatumia hata chupa, lakini mimi nimetumia mfuko na zinatoka vizuri na utaziona zitakavyokuwa. Basi hapo kama unavyoona, hiyo ni sukari yangu na kuonyesha jinsi ilivyokuwa nzito nzito, yatakiwa yani ishikane kama vile. Sasa nimeweka mafuta, hayatakiwa yapate moto sana. Unaanza kutia hizo jelebi zako, unafanya kama vile dawa ya mbu, alafu unakata kati kama hivyo unavyoona mimi nazifanya. Unaweza kupika tatu, ukapika mbili, ukapika moja moja, na zote utaona nitakavyozipika. Zikishaanza kuiva upande huu, utageuza upande wa pili, alafu utazitoa, utazitia haraka haraka katika ile sukari ambayo tayari umeshaichemsha na imepoa. Sukari yako hakikisha imepoa, halafu ndo utaizamisha hiyo jelebi yako humo. Jamani, hizi ni tamu na watoto wanazipenda sana. Mimi mwenyewe nimeleta hapa pishi hili, liko simple kabisa, mtu yote anaweza akapika. Akatamani kitu cha sweet sweet kitamtamu, akapika hizi jelebi. Na kama unavyoona naizamisha katika ile sukari yangu baada ya kuitoa katika mafuta. Na wakati unatia, nimekuambia mafuta sio ya moto sana, yawe kidogo, yaanze yani ile kuanza kuchemka tu kidogo ndo unaanza kutia. Na wakati unaendelea kufanya hizi jelebi, kama moto utakuwa mkali, unahakikisha kwanza unaupunguza, alafu ndo unatia hizo jelebi zako. Basi kama unavyoona nimetia hizo tatu tatu, nimefanya na hizo mbili kama unavyoona zote zimekuwa hivyo. Tena nimetengeneza kwa mfuko tu, yani ni rahisi, unaweza kutumia hata chupa ile ya kutilia tomato ile, nafikiri mnazijua chupa za kutilia tomato zile. Basi unaweza vile vile zile za kubinya ukatumia kwa kutengenezea jelebi zako, au ukatoboa chupa vile vile ukatia. Lakini ni simple tu, si umeona zilivyokuwa nzuri, mashallah, na ni tamu sana. Basi msiache kusubscribe pamoja na kulike pamoja na kucomment. Shukrani sana wapenzi wangu, asanteni sana kwa kuangalia video.